Sana. Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mchango wangu, mbali na mambo mengine, nilizungumzia sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo tuliipitisha mwaka 2018, na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, uliona taharuki iliyotokea baada ya mambo fulani fulani wafanyakazi na wastaafu wa nchi hii kutoridhika nayo. Na Mheshimiwa Spika, wewe ulikuwepo wakati rais ameingilia kati na kuona ni namna gani wafanyakazi wanatarajiwa wapewe kile ambacho walichokuwa wanakiomba, kwa sababu walieleza tangu awali tunahitaji kikokotoo chetu kiwepo kwenye sheria, kisiwepo kwenye regulation. Matokeo yake yakafanyika ndivyo sivyo, na kikaja kikokotoo kibaya zaidi cha 1 ya 580, tofauti ya kile ambacho walipendekeza 1 ya 520, au walau kingebaki kile cha 1 ya 540. Sasa Mheshimiwa Spika, matokeo yake ni nini? Hivi tunavyozungumza, baada ya Mheshimiwa Rais hayati kusitisha, kulikuwa kuna wimbi la watu ambao wanastaafu kwa hiari, waone hebu tumalize tuchukue chetu, maana hatujui 2023 kitatokea nini. Lakini matokeo yake, mbali na kustaafu kwa hiari, bado hawapati hayo mafao yao kwa wakati, kwa sababu vile vile wanakutana na changamoto ya mifuko haina pesa za kutosha. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza, hata hao wanaofanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa jasho na damu, mbali ya mazingira mabaya, mishahara midogo, bado hawajui hatima yao. Sasa sisi bunge, na hapa tuhitaji kufanya mabadiliko ya sheria nzima, tunahitaji kufanya mabadiliko madogo ili wafanyikazi wetu wa relax, wajue tukimaliza utumishi wetu kuna sheria inatulinda, tumeshirikishwa vyema na tutahitaji tupate stahiki zetu. Sikupata majibu ya kutosha. Tunahitaji commitment ya serikali. Lini wataleta mswada tufanye marekebisho, wastaafu wetu wawe na uhakika baada ya utumishi wao wanapata kitu wanachostahiki, na nisiporidhika naondoa shilingi.
Ufafanuzi wa jambo hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, concern ya Mheshimiwa Esther Bulaya ndio ni concern ya serikali, na ninashukuru alitambua pia kazi nzuri iliyofanywa na hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia jambo hili, na hiyo ilionyesha tu kwamba ni kujali wafanyakazi. Lakini nadhani mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, na yeye anakwenda huko huko, na hata alipokuwa anaapisha makatibu wakuu alizungumza jambo hilo hilo. Kwa hiyo naomba nimwambie kwanza tu kiujumla niseme kwamba serikali yetu inatambua ni lazima wastaafu wanapokwisha kustaafu wasihangaishwe, waweze kupata mafao yao katika viwango ambavyo wameridhika navyo. Mheshimiwa Spika, wakati hayati Dr. John Pombe Magufuli tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2018 alipokuwa anatoa maelekezo kwangu, aliyaleta maelekezo kwangu kusimamia transition period ambayo itatupeleka kwa miaka kadhaa ili tuweze kufikia mwafaka na makubaliano ya kina kati ya wafanyakazi na sisi. Mheshimiwa Spika, kazi hiyo imekwisha kuanza kufanyika na imeshafika 70% ya kazi nzima iliyotakiwa kufanyika. Na ninataka kusema nini, Mheshimiwa Spika? Kwanza kabisa ilikuwa ni kuzingatia mahitaji ya wafanyakazi katika kutengeneza mustakabali mpya wa kuwa na hicho kikokotoo rafiki ambacho kitakubaliwa na wafanyakazi lakini na serikali, lakini kikiwa na mwelekeo wa kuhakikisha kwamba mifuko hii pia inakuwa sustainable. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, kamati ambayo tumeiunda tena technical committee ya kufanya kazi ya jambo hili, wajumbe wake 75% wanatoka kwenye vyama hivyo vya wafanyakazi wenyewe, kusudi tuwape moral authority ya kujadili jambo lao.
Na kazi hiyo imekwisha kufanyika. Mheshimiwa Spika, siwezi tu kudisclose kile kilichokwisha kufanyika mpaka sasa kwa sababu bado kinatakiwa kirudishwe kwenye steering committee. Na steering committee sasa itaunganisha vyama vya wafanyakazi wote, vyama vya wafanyakazi vyote, na baada ya hapo tutakuwa sasa na mjadala wa pamoja, na tukimaliza ule mjadala wa pamoja kusudi tufikie mwafaka ambao utakuwa ni mwafaka shirikishi kati yetu sisi wote. Lakini Mheshimiwa Spika, huwezi kwenda na jambo hili na ukafanikiwa. Option ndio zimeshatengenezwa na zimeshawekwa vizuri, lakini ni lazima uzitesti. Unazitesti vipi kwenye sustainability ya mfuko kama hujamaliza kufanya actuarial? Sasa actuarial nimesema hapa asubuhi kwamba imeshakamilika na sasa hivi inafanyika upembuzi wa hiyo ripoti kuiona imekaaje, ili sasa uweze kutesti kila jambo lililotukia na utathmini ambao umekwisha kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli wala siwezi kwenda ninavyoamini kwa ushirikiano tunaopata kwenye vyama vya wafanyakazi, siamini kama jambo hili tunaweza tukavuka nalo sana mpaka mwakani. Ninaamini kabisa mwaka huu jambo hili tunaweza tukamalizana nalo. Na tukimalizana nalo tutakuwa tuko ndani ya muda miaka miwili kabla hata ya muda ule ambao ulikuwa umepangwa. Muda ulikuwa uende mpaka mwaka 2023. Lakini tunaamini kabisa ndani ya mwaka huu jambo hili tutakuwa tumelimaliza. Ninayo miongozo kutoka kwa mkuu wangu wa kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na miongozo hiyo yote nimeshaifanyia kazi na dokumenti zote zinazotakiwa zimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo naomba niwape comfort wafanyakazi, watulie. Wafanyakazi wenzao waliowaleta wao wenyewe wasimamie jambo hili, wanalisimamia vizuri. Na Mheshimiwa Spika, ninaamini this time around tutakuja ndani ya bunge na ripoti ambayo itakuwa so friendly, ambayo inamilikiwa na wafanyakazi wenyewe. This is my commitment. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa, nimshukuru dada yangu Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa hiyo commitment yake, lakini cha kusisitiza tunapozungumza kila siku unakuwaga unaniambia tunafanya tathmini, tunafanya tathmini. Sasa hii tathmini tangu 2018 haijakamilika. Sasa nafikiri ni vyema wote sisi wabunge na serikali tutimize wajibu wetu. Rais alirescue situation. Alikuwa amesitisha tu ule mjadala, aliokoa jahazi. Lakini kuokoa jahazi kwake yeye hakutufanyi sisi tutimize wajibu wetu wa kutunga sheria nzuri kwa wafanyakazi. Ameokoa jahazi, Mama Samia naye amesema hivyo hivyo, lakini wale ni viongozi. Sisi kazi yetu ya bunge ni kutunga sheria, kwa sababu commitment yako umesema mwaka huu hauishi. Dada yangu, nakurudishia shilingi yako, nenda kaendelee na majukumu yako, leta huo mswada tulinde maslahi ya wafanyakazi.
Haya. AG, shughuli hiyo. Mwaka huu tuletee mswada.